A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na somo letu la hadithi, kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo biidhnillahi taala tutachukua hadithi ambayo inabainisha nguvu ya Muislamu au inabainisha yupi mwenye nguvu za halisi zinazotakikana katika Uislamu. Alhadith, hadithi inasema an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laysa ash-shadidu bis-sur'ah innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa Malik wa Ibn Abi Shayba wa Tahawi wa An-Nasa'i wal Baihaqi. Maana ya hadithi, kwanza tufahamu ya kuwa hasira ni sehemu katika hisia za asili za maumbile ya mwanadamu, na kinachotakikana kwa mwanadamu au kinachotakikana kwa Muislamu baada ya kutambua kuwa hili jambo lipo katika maumbile yake na hawezi kuliepuka, basi anatakikana mwanadamu huyo na anatakikana Muislamu ajiepushe na kila sababu ambazo zaweza kupelekea mtu kufikwa na hasira, na ajiepushe na kila sababu ambazo zaweza kupelekea yeye kutomiliki hasira zake. Kisha akishajiepusha na hizo sababu zote, ikiwa litatokea jambo kwa dharura likamkasirisha au ikatokea tu yeye ameingia katika hasira, amekasirishwa na mwingine au amekasirishwa na kitendo cha mwingine, basi mtu huyo atakikana ajizuie, asifuate ushawishi wa nafsi yake, asifuate ushawishi wa nafsi yake pale anapokasirika, kwa sababu mara nyingi mwanadamu anapokasirika, basi sheitani huwa karibu na huwa mwepesi na hupata nafasi ya kuchochea ufisadi, hupata nafasi ya kuchochea mtu kufanya uharibifu na kuyafanya kuwa hisia za hasira zake au hasira zinazomjia katika nafsi yake kuwa ni kitu pekee ambacho kinaweza yeye kumsababisha au kinaweza yeye kumfanya, ikiwa atafuata zile hasira zake, basi shetani humwambia kwamba ukifuata hasira zako wewe ndio utafanikiwa na wewe ndio utakuwa katika haki. Lakini sivyo hivyo, ni kinyume kabisa na hayo. Kwa hiyo ili kuweza kumshinda shetani ni lazima tupambane na nafsi zetu, na atayepambana vizuri na nafsi yake, basi huyo ndiyo atasifika kuwa ni Muislamu mwenye nguvu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii. Anasema, laisa shadidu bisuraa, mwenye nguvu si yule mwenye uwezo wa kuangusha watu katika mapambano. Kwa hiyo Waislamu musifikirie kuwa mwenye umbo kubwa, mwenye misuli mipana, ukimkera akashakupiga na kukulaza chini, musifikirie kwamba huyo ndiyo atakuwa mwenye nguvu. Hapana, bali akasema sallallahu alayhi wasallam, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu katika Uislamu na mtu ambaye anatambulika kwamba yeye ni shujaa, basi ni yule mwenye uwezo wa kuizuia nafsi yake wakati anapokasirika. Huyo ndiye mwenye nguvu. Anapofikwa na hasira, basi huwa mwepesi wa kuizuia nafsi yake na hujaribu kupambana na nafsi yake na kupambana na sheitani. Ikiwa ametukanwa mtu huyo, basi yeye hujizuia asitukane.
Ikiwa amefanyiwa uadui, basi yeye hujizuia asirudishe uadui. Huyu ndiyo atakuwa ni mwenye nguvu katika Uislamu. Na hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, inatufunza baadhi ya mambo. Miongoni mwa yanayotufunza au miongoni mwa tunayojifunza kutokana na hadithi hii, kwanza ni kuwa kupambana na nafsi ni jambo bora zaidi na ni jambo la kutangulizwa kuliko kupambana na adui, kwa sababu nafsi ndio adui wako wa mwanzo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kupigana, kuangusha watu katika mieleka, kuwa na misuli mikubwa, huko si kuwa na nguvu, bali kuwa na nguvu ni kuzuia hasira. Kuwa na nguvu ni mtu nafsi yake kuifanya dhalili, hata kama ameshikwa na hasira akajizuia nafsi yake asiweze kufanya uovu na asiweze kufanya ubaya. Pia hadithi yatufunza kuwa mtu mwenye nguvu ni yule mwerevu na anayeweza kuzuia hasira zake, atakayejipamba na werevu. Hata wakati mwingine mtu hufikia kuonekana mjinga kutokana na maamuzi yake ambayo anayachukua, lakini ni bora kuonekana mjinga mbele ya watu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa wewe ni mwerevu na ikawa wewe una nafasi kubwa. Kwa hiyo tunajifunza katika hadithi kuwa werevu na kuwa na nguvu ni kujiepusha na hasira, na ikiwa kutatokea jambo la kukasirisha, basi ni kujiepusha na kuchukua maamuzi ya haraka na kuifuata nafsi katika maamuzi hayo, bali mtu anatakikana aizuie hasira yake. Na namna ya kuiondosha hasira, kwa kumalizia, naweza kukupeni silaha ambayo yaweza kumsababisha mtu kujiepusha na hasira na kupambana nayo na kupambana na sheitani. Silaha hiyo ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na ikiwa mtu atapatwa na hasira, basi anatakikana atawadhe, kwa sababu maji ya udhu yanazima hasira na kumuondosha sheitani, kama vile ambavyo maji yanazima moto. Kwa hiyo na maji ya udhu nayo yanazima hasira kwa namna hiyo. Na ikiwa mtu amekasirishwa hali ya kuwa amesimama, basi akae kitako, kisha aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapo atakuwa amepambana na nafsi yake na atakuwa amepambana na sheitani. Lakini maneno hayo anapoyasema, anatakikana awe na imani thabit, awe mwenye nguvu, awe mtulivu, asiendekeze zile hasira, bali yeye amuweke Mwenyezi Mungu peke yake mbele yake na afuate maelekezo haya, kwa sababu ni katika maelekezo pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, na ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Hapa si wakati wake, lakini tukipata nafasi tutaweza kuziteremsha baadhi ya aya na baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia jambo hili na zinazungumzia Muislamu mwenye imani thabit ni yupi pale ambapo anapatwa na hasira. Tutoshekeni na hapa. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.